Tunaendeleza mwendelezo wa mafundisho haya ambayo tumeongozwa na Roho wa Bwana ili tuweze kuyasimulia kwa kuonyeshana namna Bwana anavyoyeyusha adui zetu tunaposikiliza mahusia yake na kusikiliza namna anavyotuelekeza. Tuangalie neno la Mungu katika kitabu cha Joshua, Joshua sura 10 mstari wa 11 hadi 27. Tutaangalia Joshua sura 10 mstari wa 11 mpaka 27. Tutasoma kwa urefu kidogo. Neno la Mungu linasema likituambia 11. Kisha ikawa hapo walipokuwa wakimbia mbele ya Israeli, hapo walipokuwa katika kutelemkia Beth-horoni, ndipo Bwana alipowatupia mawe makubwa kutoka mbinguni juu yao hata kufikilia Azeka, nao wakafa hao waliokufa kwa kuuawa na hayo mawe ya barafu walikuwa ni wengi kuliko hao waliouawa na wana wa Israeli kwa upanga. Ndipo Yoshua akanena na Bwana katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele ya wana wa Israeli, akasema mbele ya macho ya Israeli, wewe jua, simama, simama, simama kimya juu ya Gibeoni, na wewe mwezi, simama katika bonde la Ayaloni. Ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia, hata hilo taifa lilipokuwa limekwisha jipatiliza juu ya adui zao. Hayo je, hayakuandikwa ndani ya kitabu cha Yashari? Basi jua likasimama kimya katikati ya mbingu, wala halikufanya haraka kuchwa kama muda wa siku nzima. Haikuwapo siku nyingine mfano wa siku hiyo katika siku zilizotangulia mbele yake, wala katika hizo zilizoandama baada yake, hata ikawa yeye Bwana kuisikia sauti ya binadamu, kwa kuwa Bwana alipiga vita kwa ajili ya Israeli. Tunashuka 15. Basi Yoshua akarudi na Israeli wote wakarudi pamoja naye mpaka Maragoni hapo Gilgali. Na hawa wafalme watano wakakimbia wakajificha ndani ya pango la Makeda. Kisha Yoshua aliambiwa habari hiyo ya kwamba hao wafalme watano wameonekana nao wa hali ya kujificha ndani ya pango la Makeda. Basi Yoshua akasema, haya, viringisheni mawe makubwa mdomoni mwa lile pango, kisha wekeni watu hapo ili kuwalinda, lakini msikae ninyi, wafuatieni adui zenu, mwapige hao walio nyuma, msiwaache wakaingia ndani ya miji yao, kwa kuwa Bwana Mungu wenu amewatia mikononi mwenu.
Kisha ikawa hapo Yoshua na wana wa Israeli walipokuwa wamekwisha kuwaua watu wengi mno, hata wakaangamizwa, na hayo mabaki yao yaliyo wasalia walipokuwa wamekwisha ingia katika miji yao yenye boma, ndipo hao watu wote wakamrudia Yoshua maragoni huko Makeda salama. Wakamrudia maragoni huko Makeda salama. Hakuna mtu awaye yote aliyetoa ulimi kinyume cha hao wana wa Israeli, hata mmoja wapo. Kisha Yoshua akasema, haya, funua mdomo wa pango, mniletee hao wafalme watano hapa nje ya pango. Nao wakafanya wakamletea hao wafalme watano hapo nje ya pango, yaani mfalme wa Yerusalemu na mfalme wa Hebroni na mfalme wa Yarmuthi na mfalme wa Lakishi na mfalme wa Egloni. Kisha ikawa hapo walipomletea Yoshua hao wafalme watano hapo nje, Yoshua akawaita wanaume wote wa Israeli, akawaambia majemedari wa watu wa vita waliokwenda naye, haya, jongeeni karibu, muweke nyayo za miguu yenu katika shingo za wafalme hawa. Nao wakajongea karibu, wakatia nyayo zao katika shingo zao. Yoshua 25. Yoshua akawaambia, msiche wala msifadhaike, iweni hodari na wa mioyo ya ushujaa, kwa kuwa ndivyo Bwana atakavyo wafanyia adui zetu wote ambao mwapigana nao. Baadaye Yoshua akawapiga na kuwaua, akawatundika katika miti mitano, nao wakawa wakitundikwa katika hiyo miti hata jioni. 27. Kisha wakati wa kuchwa jua, Yoshua akatoa amri, nao wakawatelemsha katika hiyo miti na kuwatupa katika lile pango ambamo walikuwa walijificha. Kisha wakatia mawe makubwa mdomoni mwa pango hata hivi leo. Bwana Yesu atusaidie na Bwana abarikiwe sana. Amen, amen, amen. Tunaona hii ambayo imetuonyesha namna Bwana alijadiliana na Yoshua. Bwana akajadiliana na Yoshua namna atakavyowafanya maadui zao. Bwana akawayeyusha hawa maadui zao kabla ya wana wa Israeli hawajaenda kupigana nao na kupambana nao. Bwana akakutanisha, ameshawayeyusha na kuwadhoofisha na kuwamaliza nguvu zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu limetuambia hapa ya kwamba Bwana akawaua kwa mawe ya barafu. Akaua maadui ya watoto wake Israeli, akawaua hawa maadui wa wanawake, akawaua hawa maadui waliowasononesha wana wa Israeli, akawaua kwa kutumia mawe ya barafu. Bwana ana majeshi elfu wanadamu. Tusihofu maadui zetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana katika kitabu cha Kutoka 14:14 inasema ya kwamba eti Bwana atawapigania na nyinyi mtakaa kimya.
Wana wa Israeli walikaa kimya. Ndipo Bwana akawachukua wale maadui wa wana wa Israeli, ati akawapiga kwa mawe makubwa, akawapiga kwa mawe ya barafu. Jina la Bwana litukuzwe sana. Mungu wetu ni mkubwa. Mungu wetu ana nguvu. Mungu wetu anaweza. Mungu wetu ana mamlaka. Wapendwa, tuache kujipigania, tumwachie Mungu vita vyetu avipigane. Hawa ambao wanaotusononesha, hawa ambao wanaotupiga vita, hawa ambao wanaotuonea, hawa ambao wanaotusimanga, hawa ambao wanaotudhihaki na kutudharau, hawa ambao wanaopiga mainchi zetu, hawa ambao wanaopigana na uzao wetu, hawa ambao wanaopiganisha generation yetu, Bwana waponde, wapige kwa mawe ya barafu kama vile alivyomsaidia Joshua vitani. Ninajua kila wakati tuko vitani, lakini sisi hatuna nguvu, bali tunamtegemea Mwenyezi Mungu, maana neno lake linatuambia ya kwamba tumwachie Bwana vita. Yeye ni Bwana wa majeshi, yeye ni kamanda wa vita. Tumwachie yeye vita na yeye atavipigana, maana neno la Bwana linasema likituambia ya kwamba tunayaweza mambo yote katika yeye Yesu anayetutia nguvu. Bwana simame katika generation yetu. Bwana pigane na wale ambao ni maadui wa nchi yetu ya Kongo. Bwana pigane na maadui wa Israeli. Bwana pigane na maadui wa watakatifu. Bwana pigane, apiganishe hawa maadui ambao wameliinukia kanisa la Mungu. Bwana pigane na maadui ambao wanaotuinukia. Bwana pigane na maadui wanaokuinukia. Mtu wa Mungu naye nisikia kwa jina la Yesu, awapige kwa haya mawe ya barafu ambayo aliweza kutumia kwa wakati wa Joshua kwa kumsaidia. Eti akawaua watu wengi kuliko wale ambao Joshua aliyowaangamiza vitani kwa upanga. Amen, amena. Hapo inakuonyesha nguvu za Mungu namna zilivyo kubwa, ishara za Mungu namna zilivyo juu kuliko ishara za waulimwengu, kuliko nguvu za wafalme na watawala. Bwana Mungu ana nguvu kuliko watawala wa ulimwengu. Bwana Mungu ana uwezo kuliko uwezo ambao adui zetu wanazozipitia, wanaozileta kwa kutuandama na kwa kutupiga vita. Mungu ana silaha kuliko silaha za adui shetani. Mungu ana silaha zilizo kubwa kuliko silaha ambazo adui iko na kuonyesha kwamba atakupigisha nazo, atakumaliza. Lakini simama kama vile Joshua naye aliwaambia, enyi wanaume, simameni kwa moyo wa usujaa na uhodari, simameni ili kwamba tuweze kuwakanyaga. Eti Bwana kakutana na waua kwa mvua, kwa mawe ya barafu na masazo sasa ya wale waliosalia. Ati Joshua naye Bwana akampatia nao awaangamize. Imagine, Bwana amesha washeta mikononi mwa Joshua. Ati wote wakawateka mateka, wakawaleta wale wafalme wa nchi tano, akawalalisha hapo, akawaambia kila mtu, akawaambia wanaume, jivikeni nguvu, maana Bwana ameshawaseta mikononi mwetu. Ati wawakanyage, wakawakanyaga kwenye shingo zao. Mungu ni mkubwa sana, atukanyagie wale wote ambao wanaotusononesha na kututesa maishani. Bwana wakanyage na kuwapiga kwa mawe ya barafu, maana hizo silaha zote Mungu bado angali nazo katika mbingu zake takatifu, katika kiti chake cha enzi. Maana neno lake linasema kwamba alivyotenda awali ndivyo anavyotenda sasa na mpaka milele. Yeye Mungu habadiliki, ni yeye yule jana, leo na hata milele. Nguvu alizozitumia kwa wakati wa wenzetu wa zamani ndizo angali nazo mpaka leo. Mungu hazehekagi wapendwa. Mungu hakuagi anatishika na vita wala marumbano yoyote yale. Mungu huwa hapungukiwi na kitu chochote. Mungu hazeheki. Mungu hapungukiwi nguvu. Mungu haishiwi. Mungu hapungukiwi na namna anavyokusaidia na namna anavyotuokoa. Mungu hatishwi na vita ambavyo uko anapitia ndani. Lakini moja tu, neno moja tu, sikiliza namna Mungu anavyokuelekeza, utende kama vile anavyokuelekeza. Maana tumesoma katika kitabu cha Waamuzi sura 4 tukasoma mstari wa 4 mpaka 24, tukashuka tena kwa Joshua 11:6 mpaka 12. Tuliona namna vita ambavyo Bwana alipigania taifa lake, akamwambia Debora kwamba umwagize Baraka aende vitani ili kwamba mimi Bwana niweze kumseta Sisera mikononi mwake. Tumesikia namna neno la Bwana limetuambia katika Waamuzi 4:4-24, namna lilituambia kwamba Sisera Bwana kamuyeyusha na kumdhoofisha na kumhofisha nguvu zake, na akatoka kwenye gari za chuma, zile gari za vita, akakimbia, akaamua kukimbia kwa mguu, na ndipo mwanamke Yaeli akamuingiza kigingi kwenye kipaji chake, ndipo naye akaangamia akafa. Bwana Yesu atusaidie sana, ili atupatie roho ya kumsikiliza, ili Bwana anapotuagiza tufanye jambo fulani tulifanye bila kuangalia watu watatuona namna gani. Je, watu watatuelewa? Je, watu watasema nini? Watu watatuonaje? Tuangalie Mungu atatuonaje. Tutembee sambamba na mapenzi ya Mungu, tufanye yale Bwana ametuagiza kufanya bila kuangalia huku na kule, bila kuangalia wanadamu watasemaje, watatushikaje, wala bila kuangalia wanadamu watatuona kwamba haya hayafai. Yasiyowezekana kwa watu, kwa Mungu yanawezekana. Lakini tu jambo ambalo linalo tupaswa kufanya ni kufanya yale Bwana anayotuagiza, ndipo Bwana hutupatia ushindi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Acha tuongeze neno la Mungu ambalo linatuonyesha namna kufanya maagizo ya Bwana, namna anavyotupatia ushindi. Tuangalie kwamba kumtii au kutii maagizo ya Mungu ndipo Bwana hutuangushia maadui zetu. Tutazame hili neno katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 1 mstari wa 30. Kisha tutashuka Wakorinto wa pili sura 10 mstari wa 4 hadi 6. Tuangalie neno la Mungu linasemaje. Kumbukumbu la Torati sura 1 mstari wa 30. Neno la Mungu linatuambia likisema hivi, 30 inasema, lakini Sihoni mfalme wa lakini Sihoni samahani 30, Kumbukumbu la Torati mstari wa kwanza, sura 1 mstari wa 30 inasema hivi: Bwana Mungu wenu anayetangulia mbele yenu ndiye atakayewapigania kwa mfano wa yote aliyowafanyia huko Misri mbele ya macho yenu. Bwana tusaidie sana. Alafu tunapoyafanya maagizo ya Mungu, tunapotembea sawasawa na jinsi Mungu anavyotuagiza, huwa Mungu anatuonyesha ukubwa wake na tunauona kwa macho yetu. Huwa Bwana anatutangulia mbele yetu na kuyeyusha mipango ya adui zetu, na hupigana na adui zetu kabla ya sisi kwenda kupigana. Mradi tu kitu kimoja tu, tumesikia namna Bwana alivyotuagiza. Tukifanya maagizo ya Mungu, Bwana hutangulia mbele zetu katika vita vyote, anatupigania na kuyeyusha maadui zetu na kuwadhoofisha. Acha tuangalie hili neno la Mungu ambalo linapatikana katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura 10 mstari wake wa 4 mpaka 6. Wakorinto wa pili 10:4-6 inasema hivi: maana silaha za Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. 5. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikira ipate kumtii Kristo. 6. Tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote, kutii kwenu kutakapotimia. Hili ni neno ambalo linatuomba tukutii, yani tutii Mungu namna anavyotuelekeza, namna Mungu anavyotuongoza. Yani hapo tunakuwaga tuko tunapambana na kila fikra ambayo inayopingana na uwezo wa Kristo. Bwana Yesu atusaidie. Hii ni silaha moja kubwa sana ambayo Bwana hutaka tuitembelee na kuishika maishani mwetu ili yeye afanye kazi. Inatubidi tu kutii namna anatuelekeza, namna anavyotuagiza, namna anavyotuamuru kufanya, tufanye, kisha yeye ambayo yamebaki anayamaliza bila sisi, kabla ya sisi kuenda kufanya vita wala kabla ya sisi kuenda kufanya jambo fulani. Yaani tukitii tu na kusikiliza namna Mungu anavyotuagiza na kutuamuru, hapo tunakuwaga tumefungua mlango mkubwa wa Mungu kutupigania na kutushindia vita vyote ambavyo vinavyotuinukia. Kumbe Mungu atusaidie ili kwamba tuwe tunasikia na kushika yale ambayo Bwana ametuagiza na kutuamuru kufanya, tufanye. Hata kama hayazaweleki kwa asilia ya wanadamu, hata kama hayazaweleki kwa wanadamu, hata kama wanadamu wanaona ni mambo mageni, ikiwa kama una uhakikisho kwamba hili neno limetoka kwa Mungu, lifanye ili kwamba utimize yale Bwana amekuagiza, ili kwamba Bwana afanye jambo fulani kwa maisha yetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hii ni silaha mojawapo kubwa sana ambayo Biblia inatuambia, ambazo zinatokana kwa Mungu, hata anaangusha ngome zote za yule adui yetu. Tuangalie neno la Mungu ambalo linapatikana katika kitabu cha Waamuzi sura 5 mstari wa kwanza hadi 7. Hili neno ndilo linalotuonyesha namna tukifanya maagizo ya Mungu, tukifanya kama Mungu anavyotuagiza, Mungu hutuletea ushindi, na hapo tunashukuru Mungu kwa kushinda adui zetu. Tuangalie Waamuzi sura yake 5 mstari wa kwanza hadi 7. Neno la Mungu linasema, ndipo Debora na Baraka mwana wa Abinoamu wakaimba siku ile wakisema, kwa sababu wakuu walitangulia katika Israeli, kwa sababu watu walijitoa nafsi zao kwa hiari yao. Muhimidini Bwana, sikieni enyi wafalme, tegeni masikio enyi wakuu. Mimi, naam, mimi nitamwimbia Bwana, nitamhimidi Bwana Mungu wa Israeli. 4. Bwana alipotoka katika Seiri, ulipokwenda vitani kutoka mashamba ya Edomu, nchi ilitetema, mbingu nazo zikadondoza maji, naam, mawingu yakadondoza maji. Milima iliyeyuka mbele za uso wa Bwana, naam, hata Sinai ule mbele za uso wa Bwana Mungu wa Israeli. 6. Katika siku za Shamgari mwana wa Anati, siku za Yaeli, njia kuu zilikuwa hazina watu, nao wenye kusafiri walipita kwa njia Za kando. 7. Maliwali walikoma katika Israeli, walikoma. Hata mimi Debora nilipoinuka, mimi mama katika Israeli. Bwana Yesu asifiwe kwa neno hili. Haya ndiyo maagizo ambayo Bwana anapotuagiza tukiyatembelea na kuyafanya, sifa tunamwimbia Mungu. Midomo yetu inajaa nyimbo za kusifu na kutukuza Mwenyezi Mungu. Huyu ni mwanamke Debora. Huyu ni mama Yaeli ambaye Bwana alimpitia akaangusha shujaa Sisera, akaangusha huyu Sisera ambaye alikuwa amewatisha na kuwadhoofisha wana wa Israeli. Haijalishi unashushwa chini namna gani, haijalishi unaonekana kwa viwango vya chini namna gani, haijalishi hauna thamani, lakini kumbuka Bwana aliyemtumia Daudi aliyekuwa amesaulika nyumbani mwao, aliyekuwa mtu wa chini akichunga kondoo katika milima huko porini. Bwana hakuangalia kutokujulikana kwa Daudi, lakini Bwana alikwenda kumtumia Daudi. Daudi akawa mfalme. Wale ndugu zake wote wakubwa waliokuwa jeshini Bwana akawaacha, lakini akamuinua Daudi na kumweka kuwa mfalme. Mungu wetu hatuangalilii chini namna wanadamu wanavyotuangalilia chini. Haijalishi uko kwa viwango gani vya chini, wanakushusha namna gani, lakini jua ukitembea sambamba na mapenzi ya Mungu, ukitimiza malengo ya Mungu, ukisikia mahusia ya Mungu, Mungu akikuagiza hivi na uvitende, hakika ninakuhakikishia Bwana atakuinua, Bwana atakuweka kwa viwango vya juu ambavyo wanadamu hawakuwazia kwamba unaweza kufika kwa hivyo viwango vya juu. Maana Mungu humuinua mnyonge na kumketisha pamoja na wakubwa. Mungu hutumia wale watu ambao wamesaulika. Mungu hutumia wale watu ambao wako chini hawajulikani, na huwainua na kuwafanyisha mambo ya ajabu. Hili ndilo neno tulikuwa nalo, tukaona tulichangie kwa siku ya leo, ili kuonyesha, ili kusaidiana na kufundishana namna Mungu anavyotaka tutembee katika maagizo yake na kutenda yale ambayo anayotuagiza. Ndipo naye Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao na wale wanaomtii. Kumbe Mungu atupatie roho ya kumtii na kuenenda katika maagizo yake ili aweze kuangusha na kuangamiza maadui zetu. Hivyo Bwana atubariki na atuwezeshe kutembea sambamba na jinsi apendavyo yeye. Na Bwana tutauona mkono wake, na hapo ndipo tutaona ushindi wa Mungu katika maisha yetu. Neno hili libaki kwenu na kwangu, na litusaidie katika safari ambayo tunayo ya kwenda mbinguni, lituongoze kwa jina la Yesu. Shalom, shalom.